Hakuna njia ya mkato ya kulinda amani katika mahali popote pa makazi, iwe nyumbani kwako, iwe mtaani kwako, iwe kijiji au kata na wilaya au mkoa kwa jumla, kama hakuna masikilizano.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yani amani inasimama zaidi mahali ambapo wanasikilizana na kupeana maangalizo kwamba usifanye hiki, usifanye kile, na ukifanya hiki itakuwa vile.
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Na tunaanza kutengeneza amani kuanzia nyumba moja moja.
Yeah.
Mm.
Kwa maana ndio maana nikasema wewe mwandishi wa habari ni polisi jamii, kwa sababu unao wajibu wa kulinda amani kama mtu mmoja,
Mm.
Mhm.
Mm.
kwa maana kwamba kuanzia wewe ukiwa ni mtiifu wa sheria, ambapo kwetu kwenye polisi jamii tunasema utii wa sheria bila shuruti.
Mm.
Mhm.
Mm.
Law abiders kwenye lugha ya kigeni, tukiwa nao wananchi wote wa Ngobobo wakawa ni watii wa sheria za namna yoyote ile,
Mm. Mm.
Mm.
iwe ni ya mtaani waliojitungia wenyewe, iwe ya ubarozini kwao, iwe wanaziheshimu na nini, maana yake eneo lile litakuwa na amani tayari.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo tunaanza na msingi wa mtu mmoja mmoja
Yeah.
Mtu mmoja mmoja.
kuwa na utii wa maelekezo na maangalizo waliopeana wenyewe kama familia kwa mfano, kama kitongoji, kama kijiji, kama nini.
Mhm.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo kama jamii sasa ya wananchi tukiweza, tutakuwa tumehifadhi amani.
Mm.
Lakini pia tumepewa nguvu ya kuzuia mvunjifu wa amani.
Mhm.
Yule ambaye sasa amekengeuka, kwa sababu kumbuka tuko kwenye dunia hii ambayo ibilisi naye yuko pembeni anahangaika na watu.
Mm.
Yeah, ni kweli.
Sisi tunajitahidi kuwafundishana maadili mema kwenye nyumba yako, unafundisha maadili mema
Mm.
Mm.
ili upate huyo mtu ambaye ni mtiifu, mwenye hofu ya Mungu, ambaye sasa mtu mwenye hofu ya Mungu aweze kufanya uhalifu, ambaye asipofanya uhalifu maana yake ametengeneza ile amani tumeisema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini ibilisi pia yupo ambaye anabadilisha matamanio ya moja moja, anayesababisha uvunjifu wa amani.
Mm. Mm. Mm.
Mwananchi moja moja amepewa nguvu ya kuzuia huyo mtu.
Mm.
Mm.
Ukisoma kifungu cha 14 cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai kimeruhusu
Mhm.
Mm.
kina makosa pale yameainishwa ambayo ni uvunjifu wa amani, mtu kufanya.
Mm. Mm.
Lakini kifungu cha 16 kimesema mtu binafsi anaruhusiwa kumkamata mtu aliyevunja amani.
Mm.
Kwa sisi wananchi kule mitaani kwetu, mtu ambaye tunaye kule kwenye eneo la anataka kuvunja amani, tumepewa hiyo nguvu ya kumkamata ili asivunje hiyo amani.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kumbe kama familia, kama kitongoji, kama mtaa, kumbe tunaweza kudhibitiana wenyewe kwa matukio kama yale.
Mm.
Na tukiweza kulifanya hilo kazi, tutakuwa tumetekeleza hiyo.
Mm.
Sasa tumesema hiyo polisi jamii ambayo nimesema, maana yake tutakuwa tumeongeza ile idadi ya askari, kwamba badala ya kumwona mtu anatukana mitaani,
Sawa. Mm, yes.
Mhm.
matokeo yake anasababisha uvunjifu wa amani, na sisi badala ya kumshughulikia kama wananchi tunasema polisi si wako wapi?
Mm. Uvunjifu wa amani katika jamii. Mhm. Mm.
Tunaona sasa
Mm. Hatuoni polisi, malalamiko yanakuwa mengi, kumbe jukumu ni kila
Yeah.
kumbe sisi wenyewe wananchi tunaweza.
mmoja.
Cha
Sawa.
Yeah.
msingi ambacho tunakisisitiza, tukitaka kumkamata mtu ambaye tuna haki naye ya kumkamata, tunazingatia usalama wetu kwanza.
Mm. Mm. Sawa.
Mhm.
Hilo ni la msingi.
Yeah.
Tunafundisha wananchi wenzetu ambao kwamba unapotaka kumkamata mtu zingatia usalama wako kwanza wewe, lakini pia na usalama huyu unayetaka kumkamata, kwa sababu ukienda kumkamata mtu ambaye anakuzidi nguvu
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Mhm.
anaweza kukuumiza,
Kweli.
Ni kweli.
pengine hata kukuua.
Yeah.
Mm.
Yako matukio kadha wa kadha ambayo yamesababisha vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa kabla hatujafanya lazima tuzingatie nguvu yake alionayo yeye inawiana na nguvu yetu, au yeye ni nguvu ni kubwa.
Sawa. Mm. Mm.
Nilitolea mwanzo kwamba huwezi kwenda kumkamata jambazi ana bunduki na mikono mitupu, hauna mshale, atakuua.
Mm.
Mm.
Lakini mtu ana nguvu kidogo na ninyi mnayo nguvu ya kumzidi yeye, mnaweza mkamkabili na mkaweza mkamata.
Mm. Mnaweza mkamkamata. Mm.
Na wingi, tunasema wingi ndio jeshi.
Mm.
Yeah.
Yaani mkiwa wengi maana yake hata huyo mwenye nguvu nyingi naye anaona kama anapambana na watu wengi, kwa hiyo inawezekana.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo tunafanya kitu ambacho tunaita ukamataji salama. Kwa hiyo
Sawa.
Mhm.
lazima tuzingatie ukamataji salama ili usimzuru, kwa sababu ukienda kwa mtu ambaye Ana nguvu zaidi yako ama anaweza akakudhuru wewe zaidi au akakulazimisha utumie nguvu nyingi zaidi ukasababisha umuue, ambayo itakuwa ni kosa tena wewe.
Ni kosa pia.
Sisi hatutaki kwenda ukamataji wako usababishe madhara kwa yeye unayemkamata alafu ikakugeukia kesi. Na hiyo inaweza ikawa changamoto ya kuwarudisha nyuma polisi jamii wenzetu.
Sawa.
Kwa hiyo tunatamani hawa wananchi hata wakishiriki kwenye ukamataji wakamate, wafanye kwa weledi mkubwa ili kukamata kwao kuwe kuzuri ambako kunakuwa ni endelevu kusipokuwaletea matatizo. Kwa hiyo.